Hamjambo watoto wazuri, karibu tujifunze Biblia na mimi Mama Natalie. Leo tutaenda kujifunza kitu kizuri kweli, uwajibikaji, kuwajibika. Ila kabla hatujaendelea, tufunge macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tafadhali tusaidie kujifunza kuhusu kuwajibika. Fungua mioyo yetu ili tuelewe na kuishi kulingana na neno lako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Hebu tujiulize, kuwajibika ni nini? Kuwajibika ni kutunza vitu ambavyo Mungu ametupa na kufanya jambo sahihi hata kama hakuna anayekuona. Hii inawezekana kuwa kujali bustani za nyumbani, kusaidia kazi za nyumbani, kusafisha chumba chako, kujali ndugu zako nyumbani, au hata kwenda kuoga bila kuambiwa, ukijua tu muda wa kuoga umefika unaenda kuoga. Hebu tuone Biblia inatufundisha nini kuhusu hili. Tutasoma Biblia kutoka kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 10. Luka mlango wa 16 mstari wa 10. Inasema, yoyote aliye mwaminifu katika mambo madogo pia ni mwaminifu katika mambo makubwa. Naye ambaye si mwaminifu katika mambo madogo pia si mwaminifu katika mambo makubwa. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo pia ni mwaminifu katika mambo makubwa. Naye ambaye si mwaminifu katika mambo madogo pia si mwaminifu katika mambo makubwa. Mstari huu unatukumbusha kuwa Mungu anaona jinsi tunavyoshughulika na mambo yetu madogo madogo na kazi ndogo ndogo. Tukitunza mambo madogo, yeye anajua kwamba tutaweza kushughulikia mambo makubwa. Kwa mfano, ukitunza vizuri vitu vyako vya kuchezea, vitabu vyako, au ukisafisha chumba chako, unaonyesha kwamba unaweza kuaminiwa na majukumu makubwa zaidi. Kuwajibika hutusaidia kuwa watu ambao Mungu anataka tuwe. Hebu tuangalie hadithi ya talanta kutoka kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Katika hadithi hii, mtu mmoja alisafiri na kuwapa watumishi wake pesa zinazoitwa talanta. Mtumishi wa kwanza alimpa talanta 5, wa pili akampa talanta 2 na watatu alimpa talanta 1. Wale wawili wa kwanza walifanya kazi kwa bidii na kuongeza mara mbili pesa walizopewa. Inamaanisha huyu wa kwanza alileta talanta 10, wa pili akaleta talanta 4, lakini yule wa tatu alificha talanta yake na hakufanya chochote nayo. Aliifukia ardhini. Mtu huyo aliporudi alifurahishwa sana na watumishi wawili wa kwanza kwa sababu walikuwa waaminifu na wachapakazi na walitumia sahihi kile walichopewa. Lakini alihuzunika sana na mtumishi wa tatu kwa sababu alipoteza nafasi yake na muda pia. Sasa tunajifunza nini kutoka kwenye hiyo hadithi? Tunajifunza nini kutoka kwenye hiyo hadithi? Wewe umejifunza nini? Sasa mimi kuna vitu vitatu hivi nimejifunza ambavyo ningependa kuwaambia. Kitu cha kwanza, kuwajibika ni kutumia vizuri kile ambacho Mungu amekupa. Kuwajibika ni kutumia vizuri kile ambacho Mungu amekupa. Jambo la pili, Mungu anafurahia tunapofanya kazi kwa bidii na kutunza vitu alivyotukabidhi. Mungu anafurahia sana tunapofanya kazi kwa bidii na kutunza vitu alivyotukabidhi. Na tatu, epuka uvivu na uzembe kwa baraka na nafasi ulizopewa. Epuka uvivu na uzembe kwa baraka na nafasi ulizopewa. Nafasi yoyote uliopewa unaifanya kwa ushujaa. Kazi yoyote uliopewa, acha uvivu, acha uzembe, unaifanya kwa ushujaa na unafanya inavyotakiwa kufanyika. Sasa hii itatupelekea kwenye zoezi letu wiki hii.
Zoezi letu wiki hii ni rahisi sana. Saidia kufanya kazi za nyumbani kama kusafisha chumba chako, kusaidia kuosha vyombo au kazi yoyote tu ambayo unaweza kumsaidia mtu yoyote nyumbani. Alafu pili, kuwa rafiki mzuri kwa kutimiza ahadi zako au kusaidia mtu aliye na uhitaji, maana hata hao ni watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako. Kisha ukishafanya hivyo, andika ulichokifanya na jinsi ulivyojisikia kuwa mtu anayewajibika. Andika ulichokifanya na jinsi ulivyojisikia kuwa mtu anayewajibika. Tujikumbushe mstari wetu wa moyo wiki hii unatoka kwenye Luka 16 mstari wa 10. Luka mlango wa 16 mstari wa 10 inasema, yoyote aliye mwaminifu katika mambo madogo pia ni mwaminifu katika mambo makubwa. Naye ambaye si mwaminifu katika mambo madogo pia si mwaminifu katika mambo makubwa. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo pia ni mwaminifu katika mambo makubwa. Naye ambaye si mwaminifu katika mambo madogo pia si mwaminifu katika mambo makubwa. Nimefurahi sana umefika mwisho wa somo letu la leo. Kumbuka, kuwajibika kunaonyesha kwamba tunaaminika na kwamba tunamheshimu Mungu kwa matendo yetu. Hebu tufanye bidii wiki hii kuonyesha uwajibikaji katika mambo madogo ili Mungu atuamini na mambo makubwa zaidi. Kabla hatujamaliza, tufunge kwa maombi. Funga macho tusali. Asante Mungu kwa kutufundisha umuhimu wa kuwajibika. Tusaidie kutunza vitu na watu ambao umewaweka katika maisha yetu. Tupe nguvu ya kufanya mambo sahihi hata pale yanapokuwa magumu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini Yesu anawapenda zaidi.